Just friends. We're just good friends. Nadhani kinachowafanya watu wa Tanzania wanakuwa very shocked ni kwamba me and Diamond have not been talking tokea tumeachana, and we just decided to grow up. Kila mtu kakua, mimi nimekuwa, yeye kakua, so tumeamua tu kwamba let's just put things behind us and maisha yaendelee. Kwa hiyo there is nothing surprising mimi labda kuongea naye ama maybe akini invite kwenye shughuli yake yoyote mimi nisiende. Na kilichowashock watu zaidi ni kwamba Wema kainvitiwa kwenye shughuli ya Wasafi, kaenda, and then Diamond kaenda akamsalimia. Me and Diamond did not kiss. Me and Diamond did not do anything ya kuonesha mapenzi. I hug my friends. Kumkumbatia au yeye kunikumbatia does not mean kwamba eti mimi na yeye we're dating. So hakuna kitu kama hicho. Me and Diamond are just good friends, na Diamond anaenda kuwa bosi wangu sasa hivi. Yes. Nitakuwa na kipindi Wasafi TV. Ni za zamani sana. Obviously hizo ni picha za zamani. Mimi Diamond alikuwa ni mpenzi wangu, yes.
Zari anaposti kwamba analalamika wewe ndo, yani wewe ndo tatizo la yeye katika mahusiano yake yeye.
Hapana, nani, she should sit down with mwanaume wake amuulize vizuri. Kabisa, he's just my good friend and we support each other. I support him, he supports me. Basi, that's it. Hivyo. Kukiss, hatukukiss. Ila tu the kumbatio, yani maybe it's just the chemistry. Yani maybe it's just the chemistry between me and him, but hakuna chochote, no strings attached. Yani no strings attached at all. Yani I can assure you. Kabisa. Labda tu ni chemistry yangu mimi na Diamond. I've been dating Diamond for muda. We've been on and off, on and off. Kwa hiyo chemistry katika wapenzi waga, if it's there, it's just there. Lakini kwa sasa hivi naweza kusema amna kitu chochote, yani hivyo.